Family yenye firstborn amefaulu huwezi fananisha na family yenye firstborn amefail. Shetani, waganga, wachawi, watu wa family, maadui zako na marafiki zako wanawindanga izime uishi milele ukiwa chini.
Firstborn.
Firstborn. Ta firstborn asipofaulu kwenyu, hata nyinyi mkifaulu mtakuwa mnapigana naye unseen war. Vita ambavyo hamuoni. Tu wazaliwa wa kwanza wanakuanga targeted na watu wa kiuganga na uchawi, ili kwamba ile nyota isiinuke. Wanayechukua hata mchanga ya mtoto mahali amekanyanga. Born, wengi wanateseka kwa sababu watu waliona maisha yao na wakaamua kukimbia kwa uganga mapema. Na firstborn wanatekangwa nyara wakiwa wadogo.
By the way.
Mwingine anaenda anajipaka madawa, wacha nibebe, akikabeba hivi anakabeba, anatoa, akachukua kiroho, napeleka baharini. Sasa huyu atakuwa anawasumbua huku akiiba, kumbe wanamcontrol kule.
What?
Wametumia uchawi na uganga wa silence ule mzaliwa wa kwanza, kwa sababu anajua akiwa mtoto mzuri hii boma imeangaza. Ukiona firstborn haishi vizuri, hata nyinyi wale mko nyuma mjue ni kubaya kule mnaenda, mnakujiwa, maana sasa system imeanzia kule juu.
Mnakujiwa.
Mama amezaa mtoto Nairobi, anabeba na kwa gari mpaka Western, ati anapeleka shosho anyoe. As hivyo akifika huko anasema, "Oh, katoto kazuri kamzungu, eh eh." Mahali wananyoa hiyo nywele wanasema, "Patieni anti yake aende kutupa." Anti anasema, "Ndugu yetu anajifanyanga sana."
Sure, kwa mfuko.
Aweka kwa mfuko. Story, story maisha.
Imeenda.
Ukiona firstborn amezaliwa, ana delay kuamka chini, ana delay kutambaa, ana delay kuongea, ana delay kuwa shapshapu, anakaa hivi amekaa amezubaa. Amka mapema. Deal na hiyo kitu kama bado, maana ni destiny ya family imewekwa slow motion, wamefinya button. Firstborn wengi wanateseka kwa sababu ya birthhood curse. Walizaliwa chini ya baba ambaye anapenda uganga. So wazaliwa wa kwanza wanateseka kwa sababu ya ile michanjo na hii dedication ambayo haikufanywa na ambazo na rituals za giza ambazo wamefanya kwa mtoto anapozaliwa.
Za giza hizo. Yes.
So hizi rituals ambazo wanafanyia mtoto wa kwanza, firstborn, wanakuanga wanateka nyara destiny yao, wanateka nyara destiny yao. Maana anapokuosha hivi nyota imeondoka. Kama ndugu yako mkubwa hajafanikiwa, wewe ukifanikiwa uko kwa tabu, uko kwa shida.
Eh?
Wachawi na waganga, they are in the business of taking firstborns.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning or you are learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual world or spiritual things. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. And because it's all about learning, I believe you are going to learn from this show and you are going to understand, or after watching, you will understand why do people say life is spiritual. But before that, kama uko pale nje ungependa ku travel out of the country, maybe unataka kwenda Dubai, Israel, Algeria, America, Gulf, wapi, Qatar, Iran. Kuna this sister ambaye namuita sister maana ni Mkenya mwenzetu, eh? Amekaa huko sana and this sister amepitia a lot. Aliwekewa sumu karibu auliwe, alirushwa kwa ghorofa na akanyang'anywa kila kitu kwa hizo nchi tu, na amekama hapo na kitabu ambayo iko na secrets nzito sana, especially kwa foreigners, blacks, yaani mtu yote ambaye uko kule ambaye ni foreigner ambaye huko sio kwenu. Kuna hizi secrets ambazo zinafanyika ambazo yeye amepatana nazo na alijaribu sana kuweka kwenye YouTube, akafungua YouTube after wame notice anafungua watu ama ana reveal those secrets or dark secrets ambazo zinafanyika kule, wakamfungia. But now akasema YouTube tu kuna kitabu na amekama hapo na kitabu ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. This book inapatikana pale online Amazon. Hata namba yenye napita hapo ni yake. So hiyo namba ni ya WhatsApp, mnaweza ongea kidogo, mchati kidogo, anakupa link, you buy that book. Wacha nikwambie, do you know kuna watu pale nje wanalala kwa bridges pale chini?
Kuna watu pale wanaomba chakula, kuna watu wanaishi kwa msaada. Wacha wenye unakula ugali hapo kwenu, alafu unashiba, alafu una tatizo, unalala kwa nyumba mzuri. Mnashanganga mtu alienda Amerika lakini 20 years hapatikanangi. Oh, alienda akashikana wapi? Watu wanasuffer. Why? Waliingia mahali hapakuwa panafaa, walipatana na watu ambao kwa wanafaa, walipatana na vitu zingine za ajabu ajabu, wengine wakafungwa, wengine wako kwa streets, wengine wako kwa madawa za kulevya kule. Ni kubaya sana, but this book itakusaidia. Utasoma before upande ndege, utajua who to meet, who to talk to, who to interact with, place gani inafaa uende, ni mambo gani ukianza kuona unajua hapa kuna danger. Itakuchanua, utaenda kule, at least utakuwa na idea ama ile knowledge, so utaenda kupotea kama wale wengine. Iko online, buy the book na itakusaidia. Also kama kwa pale ungependa ukuwe the best when it comes to IT, technical photography, videography, ama ungependa attend computer classes, huku kwetu KG Creative Media College we offer those classes or those courses. Wacha nikwambie, kukuja huku kwetu hautai regret. Maybe wondering how. First, tuko na certificate. Two, tuko registered. Three, utatoka na experience. Na ukumbuke huku ni media, so kuna vitu zingine utapata kujua zenye maybe ungeweza kujua. So utakuwa unaingia umuhumu hii ofisi hii, ukijua 1 2 3 zenye ungeweza kujua kule kwingine. KG Creative Media College is the place, the best place inafaa ukue. So good people, nipigie kwa nambari ambayo inapita hapo kwenye screen yako, ukauliza maswali yote, information yote unataka kujua, nitakujibu ama utapata kujua kutokana kwa hiyo simu ambayo utapiga kwa hiyo namba ambayo iko kwa screen yako. Good people, najua nimeongea sana. Welcome as I introduce my guest ambaye ni Apostle Liove. Apostle, unajua watu wanasema wewe ni comedian.
Vipi?
Sijui kama uliona comments.
Ninaonanga tu, lakini sasa ni maumbile.
Oh, ni maumbile.
Ni maumbile. Unajua
Umewahi kuwa a comedian kimpango?
nilikuwa mimi, by the way, mimi nimefanya a lot of drama na pia nilikuwa mimi ni producer, najua kuandika play, naandika play, skit hizo na direct, ni my direct hizi za churches, za shule, for some time na nikalete vikombe, usinichezee tena.
Okay.
Kuna ile nilikuwa best actor, kuna best actor nilipata mbili, ile niliact kama bossman na ingine niliact kama mganga.
Wacha. Hata umenikumbusha kitu.
Hata kuna wimbo ingine nimedance.
Ngoja kidogo. Uliact kama mganga na ukapatana na mganga na akakupea kitu. Ay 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 ay.
Sasa unaona,
We, kwa hivyo hizi vitu una acting zinaweza kuhappen one day.
kuna watu wengine wana act vitu na vinawapata. Hizi roles watu wanapewa kwa movie, ukuwe very careful. Unaweza act kama umekufa kwa jeneza, ukubeba anaenda kuzika, utakufa mapema.
Imagine. Ama wote sio ama uact eti unavuta bangi nini ama unakunywa pombe.
Ni prediction.
Si mwisho unaanzanga kunywa.
Kwa shule kuna jamaa tuliact na yeye, lakini yeye aliact kama mlevi.
Mlevi.
Sasa yeye anachapa mpaka amevaa slippers ya yellow na ya red. Kuna mwingine aliact kama mwizi, aliuawa kama ameenda kuiba.
What?
Yeah, it's a spirit.
So once unaanza ku act,
Kuact hiyo roho inamea. Hata usipokuwa mwizi utakuwa una interact na watu wa wizi sana.
na hata mimi kuna mtu natamani one day tu Mungu anipe nafasi ni mhost. Anajiita Kanayo wa Kanayo. Ana act movies za Nigeria. Alisema, unajua vitu huwa ana act weird weird. Alisema barua ya Illuminati ilikuja kwa mlango yake wakiwa na muinvite kwa headquarter. Wakamwambia you are one of us. Because
Yeah, naona ana act kumbe amekuwa recruited. That is how life goes.
walimwambia we can see that what you are doing, you do it perfectly.
Perfectly.
So it looks like it looks like you know so much about us.
Ukikuja huku tu ni kukupatia tu magari ya kusafiri.
Come home. Imagine barua.
Sasa
Well, life is spiritual.
life is spiritual. Everything you do ni mbegu umepanda.
Oh yeah.
Ni mbegu umepanda. By the way, mimi nikiwa secondary school watu walikuwa na act kwa play. So wakiact, mimi sikukuwa, nilikuwa mambo yangu, I was not close to those things. So wakati wana act and then wanafanya rehearsal kidogo, wana prepare kwenda competition. That's high school. Nikakuja, so mtu mmoja alikuwa ana act ndani kama preacher.
Yeah.
So mi nikakaa kwa nyuma nikasikiza, and then so tunabeba mikono tunapeana comment after wamekaa pale mbele, mnasema huyu hajafanya vizuri. Nikaeleza preacher vile inatakikana act. Wakaniambia kuja mbele demonstrate aone.
Yes.
Wakanipa nafasi nika demonstrate. Then wakaniita baadaye wakaniambia, then you are the best person kuchukua hii nafasi. Wakanipa wordings, nikaenda within 2 days ilikuwa nimeshika. Wakati after one week tulikuja kufanya rehearsal, shule mzima ilisimama.
We.
Shule mzima ilisimama.
Yes.
Na nika act perfectly. Na hiyo part ilikuwa inaitwa Preacher Man. And that is how nilianza kuitwa shuleni Preacher Man, Preacher Man. Na mimi hata sikuwa Mkristo. Preacher Man, Preacher Man. Say, I'm here now.
Na wewe sasa ni preacher.
Sasa mimi ni preacher. Ile mambo unafanya. Kuna jamaa tulikuwa na yeye, I'm telling you the real story. Tulikuwa na yeye kwa hiyo drama. Tukamuita askari. Alikuwa anaact kama soldier. Tukakuja tukafanya ingine tena na yeye akaact kama soldier. Is an afande today.
Wacha.
Ni askari leo.
Na unajua mimi nilikuwa
Kuna msichana tuliact na yeye hapo akaact kama amerepiwa na alikuja kurepiwa in real life.
Mimi kitambo nilikuwa napenda kusikiza sana radio, kuwatch TV, yani kuona the way news anchor wanafanya au journalist ni nini. Today I'm here. So introduce yourself.
Naitwa Apostle Ben Liyove Favor. Ninahubiri Dandora 5, Phase 5 hapa Nairobi, kanisa ya PAG. Mimi ni mhubiri wa hapo. Ukitaka kufika kanisani unakuja Dandora Phase 5, hapo kuna mahali panaitwa Sharp Corner. Ukifika Sharp Corner kuna police post hapo. Nje ya police post kanisa letu limepakana na polisi, mimi niko kwa serikali hapo. Hapo ndio nahubiri.
Apostle, najua watu kuna wale ambao wanakujua by the way hapo already.
Yes. Yeah.
So na kuna wale ambao hawakujui and I believe leo uko ready kwa wale ambao hawakujui. Unajua wale ambao wanakujua wanajua wewe ni comedian kimpango.
Yes.
Na hiyo ndio umesema, hiyo ndio nini huo unafanya ni mahubiri hata kwa sababu naonanga hata ukihubiri.
Ni
Sasa ingine hata unaruka, unashangaa unaruka ukienda wapi?
naruka bana, najisahau, naona kama nitatoka na mabati.
Uwe na unapiga nduru. Hizi nduru mnapiganga ni za nini? But before tufika hapo, najua umejiandaa kwa mambo mengi. Leo tunaongelea nini? Take us through, sir.
Leo kuna kitu ambacho kimekuwa kikiringi kwa kichwa changu kuhusu wazaliwa wa kwanza, firstborn.
Yeah. Okay. Okay.
Nataka kuzungumza kwa nini sio wote, lakini kwa nini firstborn wengi destiny yao inakuanga imeshikwa ama inakuwa destiny yao inakuwa destroyed, captured, ama wanateseka kwa maisha.
Captured.
Ukiona anateseka ni kumaanisha destiny yake iko tempered with. Kuna watu walisoma kule kula anaenda mbele. Unajua kila mtoto akizaliwa anakuanga na nyota yake ambayo inamwelekeza life mzima.
Yes.
Mtu akizaliwa nyota yake inakuanga imeonekana. Ni kama vile Yesu alizaliwa, wale wengine hawakujua, lakini mamajusi waliona nyota. Hiyo nyota ndio iliwapeleka mtoto. Hiyo ndio nyota ilimuongoza, ni nyota ya ule mtoto. So, kila mtoto anakuwa na nyota yake ili inaongoza. So nataka kuzungumza kuhusu ni kwa nini watoto wazaliwa wa kwanza unakuta destiny yao imeharibika.
Na mbona ikuwe tu wa kwanza?
Inakuwa kwanza, nitakueleza kwa sababu destiny zao zinakuwa zimeharibiwa.
Okay.
Ama unakuta ukiangalia familia nyingi, ukiangalia watu si zote lakini nyingi, unakuta watoto wao wale wa kwanza kama si mwenda wazimu, alichelewa kuoa na akakuja kuoa tu mtu wa ajabu ajabu hivi, ama akaolewa na mtu wa ajabu.
Yes.
Amejaribu mambo ya marriage imeshindikana. Ula amefanya kazi kubwa, lakini mwisho amemaliza akiwa mtu anayehesabika kama hana chochote.
Yeah.
Unakuta mwingine ako kwa familia ni first born, lakini anategemea wale wadogo wadogo wao.
Wa.
Mwingine unakuta yeye ni first born, hana nyumba, hana chochote, na ukimwona na nyumba, waliitana familia wakasema tufukuze aibu. Wakajenga kanyumba wakamwekea pale wakaweka.
Yeah.
Wengine hata ni mwerevu tu, amesoma, ako na magari, ako na vitu vyote na mali, hawezi tongoza msichana. Waliita wazee na wamama wakasema tafutieni tu hata msichana ajua kuandika tu jina Jane amlee, wanamletea.
Good.
Wengi unakuta kwa nini, na hii mambo mengi unakuta imeshika first born. Kwa sababu gani? Kwa sababu first born ndiye mtu hulete jina kwa wazazi.
Yes.
The first born ni kumaanisha ndio atafanya wewe kwa mara ya kwanza jina lako kama mzazi libadilike.
Yes. Aha.
Unamuita mtoto Kevin, kama ulikuwa unaitwa KG kutoka siku hiyo, watu wa mtaa wote wanaanza kuita Baba Kevin, Mama Kevin, Baba Kevin, Mama Kevin.
Baba KG. Oh.
So hawa ndio wanaondoanga aibu.
Yes.
Aibu, maana Sara na Abrahamu waliishi kwa aibu siku zote. Sara alikuwa anazunguka, Hana ule alikuwa anazunguka. Unaona? Kwa sababu ya ile aibu ya kuitangwa Hana, anataka kuitwa Mama Samuel. So hiyo ilikuwa inamsumbua sana. So watu wengi wanajua firstborn akikuja, hakujangi tu kukupatia jina jipya. Anakuja na vitu vipya. Maana ukiwa Baba Kevin, Mungu ataanza kufungua milango ya kusomesha Kevin, ya kukulisha Kevin, na nyota ya Kevin ikiangaza, yeye ndiyo atakuwa, yani kwa lugha nyingine, firstborn anakuanga ni kama star, ni taa ya family. Akiinuka na aangaze, hiyo jamii imeinuka. Familia nyingi unakuta mzazi, mama na baba walikuwa watu maskini, lakini Mungu akawasaidia wakazaa mtoto firstborn, na akawa sharp, akaenda akawa daktari, akawa pilot, akawa nini. Ile jamii ikajenga boma, wakafenzi, ikaonekana ni taa. Kwa nini? Jina limebadilika kutoka maskini hadi tajiri kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anakuanga amebeba destiny ya family mzima, si tu yake. Anakuanga amebeba nyota ya kuongoza familia mzima. Ndio manake hata mimi nikafa leo, hawezi kufanya matanga, utasikia wakiuliza kijana yake mkubwa ako wapi. Hata kama hana kitu, wamweke tu mbele, wao wakipitishia vitu kwake, wakipanga, namuuliza unaona tuzike siku gani? Mpaka wamweke mbele, maana yeye ndio light ya hiyo boma. Kwa hivyo hiyo light ya hiyo boma ndio shetani, waganga, wachawi, watu wa family, maadui zako na marafiki zako wanawindanga izime uishi milele ukiwa chini.
Firstborn.
Firstborn.
Ish.
Wakati Mungu alitaka kunyamazisha nchi ya Misri yote, aliingia kwa Farao na kwa kila family akaua mzaliwa wa kwanza. Farao alikuwa amefanyiwa miujiza na akina Musa, wamebadilisha maji imekuwa damu, wamepiga frogs zimetoka, jiggers zimetoka, lakini hizo hazikumtisha. Lakini wakati mtoto wake wa kwanza ambaye ni heir, ambaye ni star ya family alipokufa, Farao aliinuka. Biblia inasema nchi ya Misri yote kulikuwa na machozi na kilio kwa sababu mzaliwa wa kwanza ameguzwa. Maana yeye ndio nyota, yeye ndio heir, inheritance ni yeye.
Yes.
Abrahamu wakati unaona analia akifuata Mungu kila siku ni kwa sababu anatafuta mtu ambaye ataendeleza jina lake. Yeye ndio star, amebeba taa ya familia mzima. Hata nyinyi mkifa, hiyo jina lenu halitapotea, taa yenu itazidi kuangaza. Ndio maana anatafuta hiyo taa isiwahi inuka. Number 2, mzaliwa wa kwanza, sijafika kule kwa nini wanatargetiwa. Number 2, mzaliwa wa kwanza, they are like the priests of the family. Ni kama makuhani wa familia.
Yes.
Hao ndio wanasema mambo. Hata unakuta watoto wale wengine wamepanga kujengea baba yao, na wao ndio wako na pesa, first born hana, lakini unasikia wazazi wanasema muulize Victor. Muulize Victor Anasema nini?
Anasema aje?
Mnasema kwa simu, nyinyi mko na pesa, mnamzungumzia kwa simu, namwambia kulikuwa nakaa kuweka mbele ya nyumba ya mama, anasema hapana, muweke nyuma yake.
Hiyo haiwezekani.
Na hiyo ndio mtafanya, maana yeye ni kuhani. Yeye ndio anabeba vision ya family ile, kila atasema ndicho. In other words, wazazi wenu, in absence of wazazi, yeye.
Ni yeye. So after wazazi ni yeye.
After wazazi ni yeye. Sasa kwa hiyo family kuna vitu tatu. Kuna Mungu, kuna baba yenu na mama, alafu kuna yeye. So baada ya Mungu na wazazi ni yeye ndio mzazi wenu. Kwa hivyo ni Mungu mwingine hapo. Mkimchezea akiwalaani mumelaaniwa. So anakuwa ni kama kuhani, anaweza pewa uongozi wa family. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hata kama wazazi hawako wanaweza dedicate duties kwake. Na mzazi unaweza taka kama huko kwetu kwa Waluhya unataka kujenga baba yako kama hayuko, kama mimi, maana mzee alilala.
Wewe ndio first born?
Hapana, mimi niko huko nyuma. Wakati mzee alilala, nilikuwa na kanyumba kingine ka matope pale. So nikijaribu kujenga kanyumba kingine kazuri, mama yangu mwenyewe na mimi ni pastor, na ndugu yangu si pastor, aliniambia upigie ndugu yako akuje.
Amuulize.
Akuje. Nikampigia nikamwambia nilikuwa nataka kujenga nini nini. Mama akampigia akamwambia hiyo maneno asikwambie kwa simu, akutumie fare uje. Nikagaramika, nikamuita akaja. Nikamwambia nilikuwa nataka kujenga, akaniambia usijenge pale, jenga hapa. Na pale alisema ndio nilijenga. Kulingana na tradition, ilitakana nijenge katikati. Maana mimi ndio mdogo.
Yes.
Ndio kijana mkubwa akwe pande hii, mwingine pande hii, mimi katikati. Lakini akaniambia hapana, huwezi kuchukua nyumba mzuri kama hii upeleke pande hii, wewe jengea tu hapa.
Okay.
Sasa na mahali aliweka yeye ndio alinifungulia msingi kutengeneza hapo.
Yes.
Alafu watu wakaomba, lakini yeye, you see, Bila mimi niko na pesa zangu, mimi vitu vya kujenga ni mimi nimenunua, si yeye. Lakini ndugu yangu, inabidi awe kuhani, yeye ndio atafanya uamuzi kwamba ni hapa. Ukitaka kufanya mambo ya family anakuwa mbele. Is like the priest wa family. Ndio maana anawindwa. Maana ujue priest wa kanisa anapiganga ufalme wa giza. Ndio maana yake shetani anapigana na yeye ili amuondoe kwa system, ufalme ule upanuke. Tena mzaliwa wa kwanza ni kama priest wa family. Yeye ndio amebeba mantle, yeye ndio amebeba direction, yeye ndio akona ile torch ya jamii. So maadui wote wanawindanga hiyo torch waitoe kwa mkono.
Hiyo tochi ndio ile Waluhya ama
Ah, hii wacha ile ya kuzika watu. Hii ni ya kumulika life.
Eh, umenikumbusha hiyo.
Jambo la tatu, wazaliwa wa kwanza, they are the ones who open or closes doors of families. Hao ndio wanafungua milango ya family ama wanafunga. Akikuwa na kisirani, hiyo boma itakuwa na kisirani. Akiwa mtu wa baraka, huko nyuma watu watapata. Nakwambia firstborn akifaulu, ainuke, hata lastborn apate E kwa form 4, atainuka. Maana yule jamaa amefaulu, ameenda ng'ambo, ama ni daktari, anaishi maisha mazuri, atatafutia hata huyu jamaa mpaka biashara kwa marafiki zake.
Lakini tumeona kuna familia zenye firstborn hawakusoma na wengine wakasoma, na firstborn hawajaolewa na wengine wameolewa.
Ndio nakwambia nitakuonyesha kile kinafanyika kwa hiyo boma. Sasa unakuta ule firstborn akitoboa, lakini ujue hivi, family yenye firstborn amefaulu huwezi fananisha na family yenye firstborn amefail. Kuna tofauti kubwa. Hata wale wengine wenye firstborn wao amefail, ukiwaita mkutano watakutolea malilio mpaka uchoke. Maana ule jamaa anawaambia, mimi ningeua mama yenyu nikizaliwa, mngezaliwa.
Naanza kwa nini?
Aongezaliwa. Akiita watoto wako awatume wabishana, anasema mtakuwa tu wajinga, hakuna mahali mtaenda. Anawalaani. Lakini unajua angekuwa amefaulu, ameajiri wafanyikazi, hata hana haja na mtoto wako kumtuma.
Hana haja, by the way.
So anakuwa ni mzigo, msipomchunga atazima taa yote. Nikwambia ni kifunguo ya kufungua mlango ya family, ama tena ni kifunguo ya kufunga.
Kufunga.
Anaweza kaa tu kwa boma hivi, mnashuka tu mkitoka town, yeye hakuna town alienda, ako tu analimanga ya home. Mkikuja hivi watoto wanatoka kwa na chapati huko kwako amepika, wanamletea. Anaambia mtoto mrudishie.
Rudisha kwenu.
Rudisha kwenyu. Mimi ndio mnahesabia chapati tatu kwa sahani. Ningeua mama yenu mngekuwa mnahesabu hivi mkiwa wapi sasa?
Kai. Hii nayo ni noma.
Unawarudisha. So kama amefaulu, mkilete chapati anachukua tu, anasema ah, anasumbuka ya nini, hata kuna chapati ingine huku. Anasumbuka niweka pale kwa meza.
Barikiwa.
Ama anachukua kamoja anamwambia mrudishie, nimechukua moja, tuko sawa.
Tuko sawa.
Lakini juu hana, anasema yani unga tu mifuko mbili hivi.
Mmeshindwa kunibai.
Mmeshindwa kunipea mpaka mpige chapati mhesabu tatu hivi mnilete.
Mnaniletea chapati tatu.
Unaona? Sasa huwezi fananisha hii family ule amefail na hii ambayo mkubwa yao mmekuja na mabag. Unaona yeye anakuja hata kama ni si kagari kubwa, kagari kake kadogo anatembea nako polepole, anaweka pale, anafungua buti. You cannot compare the two.
By the way.
Hawafanani.
Yes.
Kwa hivyo anaweza fungua mlango ya baraka ama afunge. Unanielewa?
Yes.
Ingine ni kwamba many firstborn suffer and struggle, go through fire to achieve it in life because they are most targeted. They are the most targeted. Maana watu wanawatarget. Dunia nzima inawatarget. Wakati Yesu alizaliwa alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Maria na Yusufu. Hata Herode aliposikia kuna mzaliwa, mtoto amezaliwa huku, alitetemeka moyo. Akasema mwende mumwangalie vile anakaa, mtazame nyota yake vile iko, Mniletee habari.
Inakaaje?
Wakasema tumeona nyota yake atakuwa mfalme. Akasema not in my kingdom. So kila mtoto kuna watu wanajua kuangalia, ukizaliwa wanajua tu huyu atakuwa mtu kesho. So wanaanza kukibishana na maisha yako. So firstborn ni star ya family. Ni kama the Mtu ambaye amekuja kufungua mlango na amekuja kuondoa aibu.
Mtu amekuja kufungua mlango.
Maana ukikuta mwanamke na mwanaume wamekaa miaka 3, miaka 5, hawana mtoto, kijiji mzima inawaongeanga. Ama ni mama, ama ni baba, ama so huyo anakuwaga amekuja kuondoa aibu kwa family. Na tena firstborn anamaanishaga kwamba the family is fruitful. Chochote mtafanya kitafaulu kutokana na uzao wenu na kuendelea. Mtoto akizaliwa hivi inamaanishaga mko na matunda.
Maisha yenyu pahali mtaguza mtafaulu. So huyo firstborn kwa sababu ni indicator ya mlango ya kubarikiwa, adui anamtarget ili awatoe kwa line ili msije kufaulu. Ndio unaonanga firstborn wengi wanasumbuanga sana. Si kwa kupenda, unaweza mlaani, unaweza shtukia wewe ni baba na umemlaani.
By the way.
Mwingine anakuwa tu amesoma afike class 4 anaanza kuvuta bangi, anaanza kuwa mwizi, anakuhangaisha, anakutesa mtoto ula, unapigiwa simu polisi kila siku. Ni kwa sababu ni star. Na hiyo star ndio adui amepanda ndani mbegu, anataka kuzima, maana anajua akiwa straight hii boma haitakuwa kawaida tena. So ni star inawindwa.
So ni star inawindwa.
First born wanakuanga nimekwambia ni torch. Hao ndio wako mbele wameshika mwangaza. Familia nyingine nyuma yote itakuwa inashika kwa hii mwangaza ikisonga.
Wanamulika.
Wanatumia hiyo light ya mzaliwa wa kwanza.
Yes.
So generation hiyo itapanuka through this one.
Okay.
Hata kuna nyumba zingine ule mdogo anaweza kuinuka, lakini atang'ang'ana sana. Ukumbuke kuna mama alizaa watoto wawili mapacha, Isaka na Yakobo. Isaka alikuwa mkubwa, Esau alikuwa mkubwa na Yakobo akawa mdogo.
Yes.
Lakini wakati waliendelea endelea, firstborn alikuwa na bidii, lakini njaa ikafanya akauza mali yake, akapatia mtoto wao mdogo. So in other words, alinyang'anywa nyota na Jacob. Sasa Jacob alipoenda kwa Laban kwa mjomba kufanya kazi, alikaa huko miaka, akaoa bibi wawili, akazaa watoto 11 huko. Unajua that is a very long time. Akirudi, alirudi akakuta Esau hana chochote. Ni firstborn kwa jina, lakini nyota ilienda.
Yes.
Ilibidi amletee ngamia 50, mbuzi 50, kondoo 50, yani at least amnyanyue. Lakini let me tell you, unataka kuniambia Esau akiangalia Jacob amekuja akiwa tajiri, hata kama amempatia 50, wewe unaona anaangalia akifurahi? Hawezi furahi, maana anaona huyu ni mtoto mdogo, alipitia wapi?
Ndio akapenya.
Alipitia wapi akaenda mbele yangu? Huko kwa mjomba anatoka, mbona mama hakunituma mimi niende, akatuma tu huyu? So hiyo vita firstborn asipofaulu kwenyu, hata nyinyi mkifaulu mtakuwa mnapigana naye unseen war. Vita ambavyo hamuoni. Ndani yake na bibi wakiwa kwa nyumba wananguruma tu wakiwapangia. Na mkicheza wataenda kwa mganga wa dili na nyinyi.
Wacha.
Ili mzime, kwa sababu wabaki hao ndio firstborn, kwa sababu wanajua mkiwa na pesa au watakuwa wanatumiwa tu kama puppet, waonyeshe mahali pa kujenga, anaonyesha na kidole, lakini nyinyi ndio mnafanya kazi. So anajua kwamba that is the problem. Now, kwa nini our firstborn wanapitianga maisha magumu sana?
Yes.
Ni kwa sababu number one, witchcraft to silence the family.
Yes. Yes. Rudia tena.
Kwa sababu ya uchawi ili kunyamazisha nini? Family.
Firstborn.
Firstborn. Maana firstborn ni taa, wameshajua hivyo. Firstborn ameonyesha mzizi ya hii family ni ya matunda, ni ya kuzaana. Wakileta ng'ombe zitazaa, wakifuga kuku zitazaa, ndio maana wamezaa mzaliwa. Kuna ndoa nyingi watu walioa wakakaa hawakuzaa, hawa wamezaa mtoto wa kwanza, jina lao limebadilika, wameitwa baba fulani. Vile limebadilika wameitwa baba fulani, ni hivyo wataitwa mama biashara, ni hivyo wataitwa profesa, ni hivyo wataitwa engineer. Kwa hivyo ndio tuzime, tuende kwa waganga tufunge hii. So kuna watu ambao ukizaa mtoto wa kwanza kwa village, kwa boma, Yesu anasema chungana na watu wa boma. Anasema adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake.
Ni wa hapo hapo.
Mtu akikuibia hajatoka mbali. So unakuta watu wazaliwa wa kwanza wanakuanga targeted na watu wa kiuganga na uchawi, ili kwamba ile nyota isiinuke. Wanayechukua hata mchanga ya mtoto mahali amekanyanga. Ndio unaona watu wengine, kuna kama kwetu Western, mama akizaa mtoto anafichwa kwa nyumba na ule mtoto mpaka 3 months.
Wacha.
Akanyagi hata nje, akikanyaga analea katoto hivi huko nyuma ya nyumba na kanaotea jua huko, kanarudisha.
Anarudisha ndani.
Wakisikia mama fulani anaongea huko nyuma, anakuja ingia. Unaingia unaenda unajificha bedroom, akwambia amelala.
Wa.
Alikuwa ameota jua kidogo, ameoga. Wanaficha kale katoto mpaka miezi 3. Na hiyo ni tabia ile ilikuwa ya Musa wakati alizaliwa, mama yake alificha 3 months, maana atauawa na mfalme ametangaza wauawe.
Yes.
Kwa nini? Wanaficha hivyo ili kwamba wanasema kuna watu wa macho mbaya, kuna watu wanasoma nyota, wakimwangalia hivi watajua huyu ni komanda. Wataanza uchawi wamroge huyo mtoto azime, taa yake izime.
Wa.
Ndio unaona Watu wengi hawataki kuwekanga watoto wao public, especially akiwa mzaliwa wa kwanza. Mwingine anapiga mapicha katoto ka kwanza anajaza Facebook kila mahali. Si wewe endelea tu kujaza. Kuna watu wanatafuta hiyo picha yake. Kuna watu huko nyumbani ulizaa ukakwama Nairobi, kasema wataona huyu mtoto akiwa miaka 7. Na umekuwa mjinga, umeweka akiwa na miezi 3 picha.
Umeweka Facebook. Ama pale kwa nini pale kwa status.
Kwa status anasema huyu ndio sasa the first womb escape.
Hey.
Womb escape. Wanaweka hapo. Mtu anapiga screenshot. Kwanza akipiga hivi aone umeseti isipige nini ile selfie ya kuchukua status, anaihold anapiga na simu ingine.
Hii ingine yake.
Hii huwezi kataa kama hii imekataa. Anapiga na hii ingine.
Sure.
Wanaenda wanaosha, sijui wanaoshanga wapi. Inapelekwa kwa mganga. So firstborn wengi wanateseka kwa sababu watu waliona maisha yao na wakaamua kukimbia kwa uganga mapema. Na firstborn wanatekangwa nyara wakiwa wadogo.
By the way.
Wakiwa wadogo.
Si tu akishakuwa.
Nyota ya mtu haionekanangi kama amegrow, inaonekananga akiwa mdogo.
Okay.
So wanaiba hiyo nyota yake. Wanaangalia fulani amezaa mtoto. Unaona mama anakuja kuzunguka zunguka hapa ati wameleta zawadi, wameleta unga, uji ya unga nini, wamerusha kitu. Wasa wakiweka wanateka nyara mtoto ule. Mwingine anaenda anajipaka madawa, wacha nibebe, akikabeba hivi, anakabeba, anatoa, akachukua kiroho. Napeleka baharini.
Oh.
Sasa huyu atakuwa anawasumbua huko akiiba, kumbe wanamcontrol kule.
What?
Anaharibu boma, mna boma mzima. Mko na mali na kila kitu, lakini unasikia firstborn ameacha kwao kuna ng'ombe, kuku za maziwa, ng'ombe za maziwa, kuku za mayai na vitu mingi. Unasikia ameenda kwa jirani kuiba miwa.
Imagine.
Miwa. Na kwao kuna miwa nyingi imejaa. Alafu anakupigia simu, mzee, mtoto ako hapa polisi. Ukienda huko unakuta ameiba, unamuuliza ndugu, miwa iko kwa boma imejaa. Si kupenda, ni kule. Wametumia uchawi na uganga wa silence ule mzaliwa wa kwanza, kwa sababu anajua akiwa mtoto mzuri hii boma imeangaza. Kwa hivyo watatumia kila ushirikina, uganga, kupitia vyakula, kupitia manguo hizi watu wanaletea wengine zawadi ya mtoto. Sitishi watu, lakini naongea mambo ya firstborn.
Hizi ni vitu ziko.
Vitu ziko, unajua dunia ya zamani si ya leo.
Wewe ukisema oh, oh, oh. Baadhi ya zamani ilikuwa afadhali kidogo.
Dunia ya zamani si sasa. Kitambo hata walikuwa wanaenda kwa matanga, unabeba msichana kwa shingo, kwa mgongo, mnatoroka na yeye, unaenda kwenyu mpaka siku ile atapata mimba ndio mfungulie mlango, alafu mnatumana kwao, wanasema mbuzi yenyu ilipotea tumeiona huku kwetu, wanamuita mbuzi. Saa hii hata jaribu kuguza tu mtoto ya mtu kwa kiuno hivi na mkono peke yake, hiyo ni jela. Wacha hii ya kubeba kwa mabega uende nayo, kuguza tu kiuno hivi jela, umefungwa, assault tayari.
Aki, hiyo ni jela.
So zile siku si sasa.
Yes.
Saa hizi uchawi imeenda digital. Watu mtu ananunua uchawi yako Kenya, anatumana uchawi Tanzania. Juzi nimeona mumeletewa nyoka kwa container.
Wacha tu kwa gari bana.
Kwa container.
Ba, na kitu hivi.
Hivi na inakuja Kenya.
Kenya na iko na abiria ndani.
Niko na abiria ndani na wameandika hapo ni spare parts za magari. Na huku na Kenya si nyoka ingine inaenda kulisibu mwenzake, ni mtu.
Ni mtu anareceive.
Na kuambia ndugu, kama raia wamefika mahali pa kuvukisha nyoka mpaka itakuwa ni huyu mtoto wako destiny yake. So kuna watu wanachukua nguo fulani, amepata mtoto yeye, wanakupigia tutakuja kusalimia mtoto siku fulani. Wananunua tunguo zinalala kwa kaburi mahali, zingine zinalala kwa mganga, zingine kwa mawe, wengine zinalala wapi? Anakuja nazo.
Anavalisha katoto.
Akifika hapa anakuambia tumtoe hizi zenye ako nazo, tuvalishe hizi mzuri, tumulee nazo tukiwa hapa.
Tuvalishe hizi mzuri.
Wanavalisha ndugu, saa ile wamevalisha hivi, wameweka roho ya kifo.
Yes.
Kifo si kwa mtoto peke yake, kifo ya kuua nyota ya family mzima, kwa sababu huyu ndio amebeba chuma cha taa, firstborn, chuma cha taa amezima.
First born. Yes.
Hiyo taa imekufa, marriage hiyo imekufa, progress ya family imekufa. Ndio maana wanatargetiwa. Na unajua mganga ama mchawi, nilikuwa nauliza mtu, sasa ukisharoga mwingine amekufa, utachukua hiyo gari yake?
Yes.
Si watu wao wanasema mtu wa kuua watu ajalingi na hiyo, bora tu asikuone.
Uondoke.
Bora tu uondoke. So huyu bora amezima family mzima. Na saa hizi hii vitu unaona watu familia nyingi zinateseka.
Okay.
Wanasumbuka wakiombea watoto huku, wakienda kwa maombi kutafuta maji ya sijui ya baraka, chumvi ya nini.
Holy water.
Si shida. Lakini you need to deal with the problem. The problem is, muangalie mzee. Mkitaka kujua kuna shida kwenyu, look at the firstborn.
Okay.
Ukiona firstborn haishi vizuri, hata nyinyi wale mko nyuma, mjue ni kubaya kule mnaenda.
Mnakujiwa.
Mnakujiwa, maana sasa system imeanzia kule juu. Rafiki yangu ni pastor, wakati mafuriko imekuwa Kenya, alitokea Kenyatta huko kufika hivi anaingia hapo Lang'ata hapo, akapata magari ziko kwa jamu, mbele yake kukawa na gari nne. Akakaa kidogo hivi akaniambia maji ikakuja, akaona ile ya kwanza imenyakuliwa. Kidogo akaona ile ya pili yamenyakuliwa, akaona ya tatu. Akiwa amekaa hivi, mwanamke alikuwa nyuma akamwambia maji imeingia kwa gari, wakizubazuba hivi wakapiga nduru, wakavutiwa kwa dirisha, wanatoka nje hivi, ile yao imefanya nini? Imenyakuliwa. Hivyo ndio hii iko. Ukiona first born amefail, hata ukiwa nyuma unawe kama starehe, jua baada yake ni huyo next, baada ya huyo ni wewe.
What?
Ni chain. So inakuanga umemnyang'anya taa, na kama hana taa anaenda gizani, nyinyi mnaenda wapi? Mnaenda kwa giza. So unakuta uchawi ndiyo kitu ya kwanza ambayo inabomoa maisha ya firstborn. Wanakuwa wanaumia, wanateseka, wanahangaika, wengine mpaka unafika mahali mzazi anamlaani huyu mtoto, sikudhani atakuwa namna hii, huyu mtoto amenisinya, amenikasirisha. Ni shetani amekuweka tu mbegu, wewe uendelee kuongeza mafuta ya laana. Ule mtu walimalizana na yeye, so wewe unaendelea kuweka laana, oh, nitaona kule utaenda. Basi wakati umeendelea kuzamisha hiyo, umezamisha wale wako nyuma. Maana ukiwakisha nyumba mlango uko sitting room, wakisha na petroli, sasa hao wako nyuma watatokea wapi? Si moto itakuja tu itawapata.
Itabidi wapatane nayo.
Watapatana nayo. So ni uchawi ambayo inafanya firstborn wanamalizika. Destiny zao zinaharibika kwa sababu ya uchawi. Wanaichukua picha yao inaenda, wanaleta nguo wanavalisha, amekwisha. Wanaenda wanatafuta wengine huko kwetu, unaona mtu mama amezaa mtoto Nairobi, anabeba na kwa gari mpaka Western, ati anapeleka shosho anyoe. As hivyo akifika huko anasema, oh, katoto kazuri kamzungu, hey, hey. Mahali wananyoa hiyo nywele wanasema patieni anti yake aende kutupa. Anti anasema ndugu yetu anajifanyanga sana.
Sure, kwa mfuko.
Aweka kwa mfuko.
Imeenda.
Story maisha. Sasa mtoto ni mzaliwa wa kwanza. Na unaona watoto wengine hata amezaliwa wa kwanza kwa family, unaongea na watu amezaa mtoto amfika hata 5 years hajajua kuongea. Anauliza alifanya nini? Uchawi. Firstborn ni mtu sharp, alikuja haraka, ametokea ni taa, kuzungumza inaonekana iwe haraka, kutembea iwe haraka. Ukiona firstborn amezaliwa, ana delay kuamka chini. Ana delay kutambaa, ana delay kuongea, ana delay kuwa sharp sharp, anakaa hivi amekaa amezubaa. Amka mapema. Deal na hiyo kitu kama bado, maana ni destiny ya family imewekwa slow motion, wamefinya button. Unaonea kwa mzaliwa wa kwanza. Ukiona watoto wengine wanaanza kutembea na miezi 8, mwaka moja, wako bado wako na miaka 2 na bado anajikaa chini akishika kwa viti ndio amke.
Bado anakaa chini.
Jua hivyo ndio slow motion imeingizwa kwa family kupitia mzaliwa wa kwanza. Jua uchawi imeshatumika. That is number one. Jambo la pili, mzaliwa wa kwanza wengi wanaumia kwa sababu ya laana ya kuzaliwa, birthhood curse. Esau na Yakobo kabla watoke kwa tumbo ya mama yao, Biblia inasema Mungu mwenyewe alitangaza, Yakobo ninampenda, Esau namchukia, na hawajazaliwa. Siku ya kuzaliwa. Kuna watu wakati wanapozaliwa, wanazaliwa na laana. Inatokea wapi? Watu wengi hawajui hii. Mzaliwa wa kwanza ubeba baraka za mama na baraka za baba, na ubeba laana ya mama na laana ya baba. Kwa mfano, mama huyu alikuwa mwizi na mzee wake alikuwa mchawi. Wakakuja wakakutana. Walipozaa mtoto, walizaa mtoto aliye na mbegu ya wizi na uchawi. Hiyo ndio mzaliwa. Ile mbegu itatoka ya kwanza imebeba roho ya mama na roho ya baba. Wakati mnasikia hii ndio kifungua mimba, anafunguanga na vitu vyote. Ndio maana unaona mikono yote ya baba na mama inakuanga hapo, kwa sababu amebeba vyote mlivyo navyo. So kama kwa maisha yenu huyu alikuwa ana struggle, baba alikuwa na struggle na mama alikuwa na struggle, anasema tukuje tukae pamoja, Mungu atatusaidia. Mtazaa mtu ambaye ako na double struggle. So mzaliwa wa kwanza akiwa na double struggle, familia imezima.
Wote wata struggle.
Wata struggle kwa sababu hata ule kusomesha ni ngumu, na wakikuja wawili watatu nyuma itakuwa ngumu hasa hata ule akifika class 7 mnampeana achukiange mtu ng'ombe.
Sitakuwa ngumu zaidi. Ambie wewe wacha waende ende.
Ndio at least hawa wasome. Ndio maana unaona mzaliwa wa kwanza wengine anafika mahali wanamsimamisha masomo.
By the way.
Ili wale wasome, wale wako nyuma, sababu wameona ule anapata A na wewe uko mzaliwa wa kwanza mbele unapata D. So wanasema tusipoteze. Na si kupenda kwako, ni kwa sababu ya ile laana ya baba na mama.
Yes.
Nilisema siku ingine kuna mtu very close to me, sitaki kusema, alifika class 4, akaoa msichana class 2. Wakati walizaa mzaliwa wa kwanza akaanza kupata 04 kwa hesabu. Wanampiga, wanataka kumuua. Nikaenda hapo nikauliza, mzee, ulikuwa unapata ngapi? Asema kwanza aliwacha shule sababu ya hesabu, hajaipata zaidi ya 2. Mama akasema hata hiyo usiseme, ilikuwa anapata 0. Nikasema simuoni huyu anapata A, maana kama anapata 4 hiyo ni A kwa hii nyumba. Kwa sababu gani? Ile kitu mko nayo mnaambukizanga watoto, like father like son, kinaendanga kwa watoto.
Okay.
Ndio unasikia unasema tabia ya huyu mtoto ni ya baba yake, ni ya mama yake. Kuna watu wakizaliwa mara ya kwanza, first born, kile wanatokanga nacho, wanatokanga na hiyo cha baba na mama.
Cha baba ama na mama.
Yote mbili kama zimeshikana, cha baba na mama.
Kama ni mpole atakuwa mpole.
Kama ni baba ni mpole anakaa hivi, na mama naye ni mkora mkora hivi, anakuwa jamaa mpole na mkora. Anachukua ya mama, anachukua ya baba.
Na kama wote ni wapole,
Kama wote ni wapole, unakuta tu mtoto amenyamaza hivi, hata mnashindwa, hata mvua inaweza mnyeshea hapo nje.
Kama ni chap chap,
Chap chap inaenda. So unakuta ni laana ya kuzaliwa. Daudi anasema Zaburi ya 50 kwamba mama yangu alinichukua mimba hatiani na katika dhambi akanizaa. Unakuta mtu mwingine huyo mzaliwa wa kwanza mtu alirepiwa ndio mtoto akazaliwa, anazaliwa na hiyo laana. Na nyinyi hamwambiwangwi. Ama unakuta msichana aliwekwa mimba mzaliwa ya kwanza na brother yake ama na cousin ama na mtu wa family, akajishikilia kwa mtu mwingine, akamwambia bana, ni wewe tu, mimba ni yako. Sasa unakuta ule mtoto atakuwa na curse, mzaliwa wa kwanza anakuwa na hiyo laana, kwa sababu huyu mtoto kumbe si wa hapo, alizaa na mtu wa familia, lakini hapa ni kujificha, amejificha. Sasa unakuta hiyo laana inaandama yule mtoto. Na sasa hata faulu mtu yoyote aliye na laana, laana inakuanga ni kifungu ya kufunga. Laana inakuanga ni spirit ya slowness. Laana inakuanga ni spirit ya stagnation. Laana inakuanga ni spirit ya rejection. Laana inakuanga ni roho ya kifo. Unasikia tu huyo mtoto mkimwambia kitu anasema nitakunywa sumu, na mkicheza mnaona anakoroga makaa ya mabetri ya redio.
Anaanza radio.
Amechukua sumu anakoroga.
Kamba, ameenda.
Unasikia mama anakuambia, ai, usimgombanishe huyu mtoto atajifanya kitu kibaya. Tumemnyang'anya sumu mara mbili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya laana ya kuzaliwa.
Okay.
Firstborn ni very important kwa family.
Yes.
Wakati mnakuja, ndio naambiaga watu, wakati mnakuja kukutana ndio muoane. Deal na your past, mumalize.
Okay.
Deal na your past. Kama kuna kule umetoka, kaa hapa, geukia Mungu. Ondoa hiyo vitu yote. Huyu ageukie Mungu. Mkikutana iwe ni mke na mume. Lakini mkikutana wewe umebeba kampuni ya mashetani 60 na huyu mwingine 40, mtazaa mtoto wa kampuni ya 100. Hamutawahi weza. Anaenda shuleni amebeba misumari kwa mfuko. Mwalimu akiinama mbele anamdunga kiuno na msumari. Yaani ukora yote inafanyika. First born wengi, ndugu yangu, ni mashashari waharibifu.
Naonekana huko kwenu kuna hizo vituko sana.
Si mimi ni pastor. Nimetembea dunia hii, nimeona mambo mengi.
Wacha.
Mtoto anakuja na msumari anadunga mwalimu tuku. Mwingine anaenda anateka kwa kiti na unajua ajui ni hatari. Yaani anaona ni mizaha anafanya.
Mchezo, mchezo.
Lakini ni kwa sababu gani? Mama na baba hawakudili na maisha yao kabla waje. Ngoja. Kile ambacho uko nacho kitaingia kwa mtoto wako. Ni laana itaingia. Angalia hapa. Abraham alioana na Sara. Wakazaa mtoto wa kwanza anaitwa nani? Isaka. Lakini walimzaa kwa kuchelewa. Laana ya kuchelewa kuzaa ya baba na mama ilifuata Isaka. Isaka ndio akuje kuzaa na mke wake, iligharimu mkono ya Mungu. Alichelewa pia yeye kama baba na mama. Kama laana ya kuchelewa imeingia, na zile zingine pia zimeingia. Alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini alipata hiyo laana ya kuchelewa. Wakati ilienda naye akazaa, akapata mtoto wa kijana yake Yakobo, akakuja akaoa Rachel. Rachel alichelewa. Ilitoka kwa babu, ikakuja kwa baba, ikakuja kwa mjukuu. So unakuta ni laana inatembea kama mzizi. So ukiwa mzaliwa wa kwanza, hiyo laana ikikushika itaandamana na generation yote. So firstborn wengi wanateseka kwa sababu ya birthwood curse.
Okay.
Walizaliwa chini ya baba ambaye anapenda uganga.
Okay.
Ama wengine walienda kwa mganga kwa sababu wamechelewa kupata mtoto.
Wakachukua madawa. Na hata mwingine niliambiwa alienda kwa mganga, mganga akaambia bwana, bibi alale huku, Tumuhudumie usiku.
Wewe enda.
Akahudumiwa na mganga kweli, na akaenda nyumbani akapata mimba. Sasa amezaliwa na damu ya mganga na damu ya baba yake na damu ya mama yake. Sasa huyu mtoto hata wahi faulu kwa vitu vyote ataka kufanya vizuri, lazima arudi kwa mganga. Maana huko ndiko alitoka. Watu wengi unaona huku tu kijana mtoto anaendelea vibaya, kumbe ni damu ya mganga inamdai. Kumbe huyu mtoto mama yake tumbo yake ilifunguliwa na mganga, alilala na mganga akafanya mapenzi, ndio akafika pale alipo, ndio tumbo ikafungua. Sasa unakuta wana operate under curse, na hakuna mtu anakuambianga huyu alipitia na wachana na yeye, huyu anakuanga tu hivi, wachana na yeye, ameingia, mpatieni chakula kula atoke. Yaani like, wanajua chenye walifanya. Tena wanajua hii ni mbegu yetu, inaendelea namna hiyo. That is a curse. Jambo la tatu. Jambo la tatu.
Very powerful.
Jambo la tatu ni kwamba lack of dedication. Lack of dedication. Kukosa kuwekea mzaliwa wa kwanza wakfu. Wakfu, ndugu yangu, ni tofauti na kuomba. Kuna mtoto kuombewa na kuna mtoto kuwekwa wakfu. Na watu wengine hawajui tofauti ya wakfu, kuombewa na kubatizwa. Kubatizwa ni tofauti, kuombewa ni tofauti, wakfu ni tofauti. Wakfu ndio wazungu wanaita dedication. Mtoto anakuwa dedicated kwa madhabahu. Sasa wakati mtoto wa kwanza anazaliwa, anapopelekwa kwa madhabahu, anaenda kufanyiwa dedication kwa madhabahu. Kwa nini anapelekangwa? Anapelekwa ili kama baba na mama wako na laana itoke. Kama kuna mtu amewaibia mtoto huyu nyota yake, irejeshwe. Kama kuna giza limefunika huyu mtoto, liondolewe. Pale kwa madhabahu, dedication ya ule mtoto. Na dedication, usipo dedicate first born, inamaanisha kwamba umefungua mlango, haujamjengea msingi. Umefungua mlango wa mashetani, mlango ya uganga, mlango ya uchawi, mlango ya ushirikina, mlango ya devil worshiper, mlango ya ndoto mbaya. Atakuwa anaota anatembea kwa nyumba usiku peke yake. Kwa sababu haukumfanyia dedication. Dedication inamaanisha erasing the past and planting a new future. Dedication means restoration. Mtoto ule akizaliwa, mtoto yeyote wa kwanza, wacha watoto wengine wanawekewa mikono, tunaombea mtoto. Lakini firstborn akizaliwa, lazima afanyiwe dedication. Hiyo dedication unapeleka kwa madhabahu, unapeleka kwa mtu wa Mungu, kama ni mosque, kama ni wapi, unapeleka kwa kuhani. Anatamka baraka kwa yule mtoto. Na kuna procedure ya kupeleka dedication. Angalia hapa. Kule kwetu Western unakuta, napenda kutoa example na huko, unakuta mama amezaa mtoto wa kwanza, amempeleka kanisani kwenda kufanyiwa dedication. Lakini kule kanisani ameweka kwa bahasha shilingi 300 kama dhabihu ya kupeleka kwa madhabahu, anapeleka mtoto. Lakini nyumbani amechinja mbuzi ya 5,000. Amepiga machapati, mayai, vitu mingi. Yaani preparation ya wageni kukuja kukula nyumbani mpaka na sherehe ya jioni wametengeneza mitungi tatu ya busaa, kreti nne za bia, soda, nini.
Soda.
Unakuta wale wageni watakula nyumbani, pesa itakao kuliwa ni 50,000. Lakini ile ilikuja kama dhabihu ya mtoto kwa madhabahu ni 300 ama 1000. Nasikiza. Sasa mtoto huyu roho yake haitakuwa kwa hii madhabahu, itakuwa kule kwa vyakula na ulevi kule. Sasa utakuta huyu mtoto unasema mtoto wangu first born nilipeleka kwa madhabahu. Hata bila aliingia kwa ulevi sijui ni kwa sababu mahali mliweka uzito sana kwa dedication ya mtoto ilikuwa kwa ulevi, kwa hivyo hiyo kitu imemshika. Watu wengi hawajai jua importance ya dedication ya mtoto wa kwanza. Biblia inasema hivi, wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama na wanadamu ni mali ya Mungu. Ndio maana mama alipozaa Samueli alimpeleka kwa Bwana na akamuacha huko. Kulingana na historia, ulikuwa unachukua mzaliwa wa kwanza ukimpeleka kwa madhabahu, unamuacha. Na ukitaka uishi na yeye, unabeba dhabihu nyingi, unaenda unaweka kwa madhabahu, una exchange mtoto wako na hiyo dhabihu. So dhabihu zinabaki zina act like your son ama your daughter. Na wewe unaenda na Unaenda na mtoto.
mtoto.
Lakini saa hii mtu anakuja tu kienyeji anasema pasa, nimeleta mtoto huyu ni mzaliwa wa kwanza, muombee. Na hujui ile maneno mumefanyana na bwana yako. Hujui mwingine alitoka shuleni, alitoroka anatafutangwa na wazazi, akapatana na bwana, wakapata mtoto, wakazaa. Huyo mtoto ni mkimbizi.
Atakuwa anatoroka tu kwa nyumba, halali, mnatafuta, mnatafuta, sema shetani gani iliingia kwa huyu mtoto akiwa mdogo, analalanga hata nje, anaweza toroka na amefanya kama kosa kadogo, anaenda analala kwa gorofa inajengwa pale, anaukuliwa na mbu, anarudi kesho. Kwa nini? Dedication. When you dedicate, inakuwa unaondoa kile kina control, kile kinaua destiny, kile kinaua maisha yake. Na watu wengi hawafanyi dedication kwa sababu kule nimetoka, kwa sababu ya roho ya uchawi. Uchawi ikiingia kwa maisha yenu, watoto hamta dedicate. Mnasema tu, mtoto ni wetu, pastor alitupata tukiwa wawili, si lazima tupeleke. Wachungaji wanakulia kwa hii. Hii ndio inaharibu nini? Dedication, ama destiny ya watoto.
Yes.
Jambo lingine ni kwamba the rituals people do to give birth to a firstborn. Kuna uganga fulani, uchawi fulani, ushirikina fulani watu hufanya ndiposa wapate mzaliwa wa kwanza.
Okay.
Watu wengine wakioana wanakaa kidogo hata miezi 6, anaanza kuona imeenda sana, tutafanyaje? Wanaanza kuulizana, kuulizana, wanaenda kwa uganga, wanatafuta uchawi, wanatafuta uganga, wanatafuta madawa. Kuna watu wana perform rituals ndiposa mzaliwa wa kwanza apatikane. Wewe unaweza kuwa kwa mzaliwa wa kwanza, kwani mama yako atakwambia tulifanya uganga ndio uzaliwe?
Hawezi.
Ananyamaza tu. Wewe unatesekanga tu kwa akijua je, wewe ulitaka wapate mtoto, hii aibu itoke.
So, yao walitaka tu wapate mtoto. Aibu itoke.
Sasa yale unapitia hata wakumbukangi tulienda kwa mganga, unless wapatane na nabii waambie huyu mtoto ni mbegu ya madhabahu ya kule.
Na hata wengine wanasikia wanazaa na wanaenda wanakalalisha kwa madhabahu huko kwanza.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sasa kuna ndio nakwambia rituals zile watu wanapitishia ndani program za mzaliwa wa kwanza. Unakuta wanasema watu wa hii boma watakangi mtu, tuende tupeleke mahali. Huko kwetu niliona mtoto anazaliwa anawekwa, wanafunga kitu kwa mkono. Wengine wanafunga kwa shingo, wengine wanafunga kwa kiuno, kamba uzi hivi nyeusi. Nilikuwa nauliza ni ya nini, nasikia wanasema ni ya macho mbaya. Sasa nikauliza macho mbaya aje? Ati mtu akikuja akitaka kuangalia mtoto macho mbaya, hiyo kamba inanyakua. Ndio nilijua hiyo uwezi, ndugu KG, kamba uwezi kuchukua uzi kwa duka ufunge mtoto izuie macho mbaya.
Huwezi.
Hiyo uzi kuna mahali inatoka.
Yes.
Kuna mahali walitoa. So unakuta watu wengine wanazaa first born, wanaenda wanamdedicate kwa madhabahu. Wengine mahali fulani wanasema tunaogopa mahali tunakaa, watu watupendangi. So wanakupeleka. So wewe utakuwa unang'ang'ana tu hivi kwa maisha kama first born. Haujuangi ni kitu gani kinanikula. Kumbe ni wazazi wako wanajua game ile walifanya. Ati walikuwa na kuprotect, ati walikuwa na protect maisha yao. Na first born nikwambia ni stand. Unaona hata mtu akienda mahali anataka kutajirika anamwambia leta mtoto wako ya kwanza. Hata kwa kule kwa Illuminati na kule mwambie leta mtoto wako wa kwanza. Ndio manake Abrahamu alipatia Mungu mtoto wa kwanza, ikaguza moyo wa Mungu. Ndio manake Abimeleki alipatia mtu Mungu mtoto wake wa kwanza, na yeye hakuwa mtu wa Mungu. Alipomtoa hivi mashetani zote zikahama. Mzaliwa wa kwanza anakuanga ni amebeba kifagio ya kulinda boma, kifagio ya kuleta usafi kwa mji. So wakati unaenda kumpeleka kwa madhabahu ya uganga ni kung'oa ile kifagio kwa mkono. So wakati unachukua mtoto amezaliwa, wanakuambia mpaka akuje nyumbani tumchanje. Wakati walichanja tu first born, that was the end, kifagio ilichukuliwa. Hiyo damu walichanja ikatoka, hivyo ndio mambo yenyu ilitoka. So wazaliwa wa kwanza wanateseka kwa sababu ya ile michanjo na hii dedication ambayo haikufanywa na ambazo na rituals za giza ambazo wamefanya kwa mtoto anapozaliwa.
Za giza hizo. Yes.
Ati chukueni, nisikia wengine wanasema korogeni maji ya mweke sukari tubukunywisha na kijiko.
Si maji tena sukari pasi iko shida.
Sasa mbona mzaliwa wa kwanza tu? Mbona wale wengine wasikunywishe maji ya sukari? Mbona wasikunywishe maji ya sukari?
Pasi,
Kuna vitu wanafanya rituals.
Okay.
Kuna tamaduni fulani wanafanya kwa huyo mzaliwa wa kwanza, kwa sababu number 1 wamejua ni heir, wamejua yeye ndio amekuja kama baba wa familia, ni kuhani, lazima tufanye. So hizi rituals wanafanya, ujue wametoka kwa madhabahu mabaya, wametoka kwa uchawi, wametoka kwa waganga, wametoka kwa majini, wametoka kwa maruani, wametoka kwa watu vituko, vituko, ili kwamba wafanye kitu mtoto yule aweze kufaulu kesho. Na ndio unaona hawezi kufaulu kwa sababu life yake akiwa mtoto aliingizwa kwa uganga. Ndoa yake haiwezi faulu. Na ndio unaona huyo first born, hata kuna watu wengine wako kwa church, kuna watu wengine wameokoka, lakini anateseka mpaka anafika mahali anarudi kwa mganga. Kwa nini? Anarudi kule walimuingiza kwanza. Maana mbegu yake iko huko.
Wazaliwa wa kwanza wanahangaika kwa sababu hizi rituals zile ambazo walifanyiwa. Nywele ilichukuliwa, akasema mtoto huyu nywele yake msitupe mahali pengine, mweke chini ya mawe.
Oi.
Maana ni mtoto wa kwanza. Ndio unaona anakuwa kichwa ngumu kama mawe. Mwingine alisema mtoto huyu maji ya kwanza ya kumuosha iwe ya anti ndio atamuosha nayo na atabeba.
Ujue ndiye ametoa wapi.
Ujue ametoa wapi? Amekuja na maji kwa kibuyu kutoka Western mpaka Nairobi, mpaka Mombasa.
Imagine. Na kuna maji huko pia.
Na kuna maji. Sasa unashindwa hiye nyumbani. Mwingine anasema huyu mtoto mwili inaharibika kwa sababu hajaoga maji ya kwao. Ndugu yangu, sasa mimi naona Wakenya wameenda ng'ambo wamezaa huko mtoto.
Bana.
Utabeba mtoto kwa ndege unaleta huko aoje kwa maji ya kisima.
Ndio arudi kule.
Ndio arudi kule. So hizi rituals ambazo wanafanyia mtoto wa kwanza, first born, wanakuanga wanateka nyara destiny yao. Wanateka nyara destiny yao. Maana anapokuosha hivi nyota imeondoka. Anapokuosha hivi wanachukua mtoto wanaenda kusema hizi rituals kwanza, sijui watu wa Western wako na tabu. Ati mtoto akizaliwa hawezi oshwa na mtu mwingine. Mpaka oshwe na mama, mother in law, ama sister yangu, ule auntie ya mtoto, ama shosho kama ako hai. Yeye ndiye ataosha maji ya kwanza. Na mpaka tumununulie leso fulani ajifunge. Hizo marituals hizo ambazo zinaenda kufanywa kwa yule mtoto, na yule akimuosha kuna maneno anatamka. Anamwambia wewe ndio ule ulikuwanga mzee wangu. Mwanaume wewe ulikuwa mzee wangu. Na ninaomba usitoke kwa hiyo roho ya mzee. Na ule mzee alikuwa na bibi saba.
Ay, ay, ay.
Ule mzee hakuwahi enda kazi mbali, alikuwa kazi yake kuchunga ng'ombe tu hapo. Ukimwambia enda Nairobi anasema siwezi kukaa masaa 8 kwa gari. Sasa huyu atakuwa akizunguka mahali pamoja tu, stagnation, kwa sababu ya zile rituals alifanyiwa akizaa. Chunga sana ile mambo unafanyia mtoto firstborn wakati amezaliwa, maana nimekuambia ni kioo cha jamii. Kama kuna mtu inatakana alindwe sana wakati anazaliwa, ni firstborn. Maana yeye ndiye atazima ama atafungua. Mkimupitisha kwa rituals ati familia yetu inafanyanga hivi, ati ukoo wetu ukizaa mtoto wa kwanza mpaka wafungue mdomo ati anti ateme mate ndani.
Lazima apelekwe kwa shrine alale huko.
Aende alale kwa shrine. Nisikia mwingine alisema juu alizaliwa wakamwita jina ya babu yake, na babu yake sasa alikuwa mochari. Alizaliwa kama babu yake ako mochari. Sasa huyo mzee kitambo azikwe mpaka huyo mtoto alalishe kwa jeneza. Hiyo ya babu yake, alalie babu yake. Roho ya babu ingie. Sasa huyu mtoto kama roho ya kifo iliingia, ndugu yangu, hata na ameshika torch ya family kwa mkono.
Sio ni kifo watu wote.
Sasa hiyo torch ni ya kusema twende kaburini. Sasa anaongoza family kwenda kwa kaburi. Sasa kuna rituals zinafanywa kwa watoto wa kwanza. Mama kuna vitu alikufanyia huku haijua, na ndio maana zinakukula leo. Even your marriage yako haiwezi fanikiwa kwa sababu ya kile ulifanyiwa kama mzaliwa wa kwanza. Na unakuta, na nimesema hivi, ukitaka kujua familia inateseka, look at the firstborn. Kama firstborn ndoa yake ameolewa mara tatu haziendi, prepare. Mkiwa nyuma yake just prepare. Maana yeye ndiye ameshika torch, direction anaenda. Unajua huwezi kuwa abiria kwa gari na dereva anaenda kwa mtaro na unasema ni dereva atapita mtaro peke yake, wewe utapita, maana uko kwa hiyo gari.
Lakini pasi hapo kwa sasa kwa kuolewa kuna familia zenye yes firstborn hawajaolewa. But hao wengine wameolewa.
Sijakataa. Firstborn hajaolewa. Wale wengine wameolewa. Lakini look at their marriages. Wako huko ili kuondoa aibu. Anasema nikienda nyumbani watu watasema hata si unaona amerudi hii boma watu wakaenda. Unaona mtoto yao.
Lakini kuna zingine ziko sawa.
Unaona mtoto yao mkubwa ako kwa boma. Sisi tunasema sawa KG, kuvaa nguo tunaita couple goals. Si kumaanisha hiyo ndoa iko sawa. Ukiona watu wanatembea kwa gari moja, mwingine analala sitting room, mwingine bedroom. Hawa watu wanavumiliana ili waishi. Lakini let me tell you, firstborn kama kimeumana, nyinyi msipojipanga, hata mkiwa sawa leo, jua kiko kwa barabara kinakuja. Mumsaidie ule, maana ndio ameshika tochi. Akizimisha mumezima. Ikiendelea kuwaka, ndio uliona Musa alikuwa the firstborn wa Israeli, akiinua mikono wanashinda, ikiteremuka wanashindwa, hata si yeye, wale ndio wanashindwa. So firstborn ni Musa wenu. Ndoa yake ikishikiliwa, hata firstborn wenyu mkiona ndoa yake inabomoka, kimbieni huko mwende mupige magoti, upembelezeni mzee, kaeni kwa amani. Kwa sababu ikisambaratika yenyu itaiga hiyo mfano. Na ndugu huyo dada yako hata kuambia kitu, maana utamwambia hata wewe ni mkubwa kwangu na yako ilikushinda.
By the way.
Hauta kuna kitu atakwambia. Utaambia wewe si ulichoka. Hata huyu ni huyu mjinga wangu, acha niachane na yeye. Kwa sababu ya hii rituals and uganga zile ambazo zimefanyika. Sawa sawa.
Jambo lingine, the names we give to our first borns.
Yes.
Majina. Nilisema siku nyingine majina inabeba vitu vitatu. Jina inabeba roho ya hiyo jina, inabeba tabia, inabeba destiny. Ukiitwa jina, roho ya hiyo jina inaingia ndani yako. Ndio utaona wamama wanasema, anatembea tu kama ule mzee Samueli. Kumaanisha kama kutembea kuliingia, vile alimaliza kuliingia. So unakuta be very careful vile unavyopeana majina ya mzaliwa wa kwanza. Na ndio unaona hii ya Yesu ni mzaliwa wa kwanza ililetwa na malaika. Ya Yohana mzaliwa wa kwanza ililetwa na malaika. Mtoto wa kwanza inatakikana msicheze na mambo ya majina. Hata mkiambiwa jina limetoka nyumbani, dig deep. Maana huyo akipewa jina mbaya, hata nyinyi mkue nyuma mpewe jina nzuri, mnadanganya. Ni kama gari dereva ameweka, baada ya kuweka mafuta ameweka baada ya kuweka petroli amevuka mafuta ya taa.
Mnamuita Wanjohi.
Na nyinyi mnasema sisi tutakaa tu kwa hii gari bora iko na dereva. Hakuna mahali itaenda, gari mafuta ya taa ipeleki gari.
Mnamuita Wanjohi.
Ameitwa Wanjohi, mwingine ameitwa Wapombe, mwingine ulisikia huko kwingine kwetu mwingine aliita Chokonzera.
Wakamari.
Chokonzera inamaanisha cha barabarani. Alipokufa, alikufa kama ameuza shamba zote. Akakosa pahali pa kuzikwa, wakazika kwa barabara sawa sawa na jina lake. So unakuta firstborn kama amepewa jina mbaya, familia yote imeharibika.
Jina.
Hata nyinyi muitwe gold huko nyuma, na yeye huko mbele amemuita mawe kuu. Jiwe. Ndugu yangu, mtagonga mawe siku zote. So huyu firstborn, wengine wanateseka kwa sababu the names they were given. Wazazi wanang'ang'anianga, wewe unataka uite kwenyu, huyu anataka aite babu yake. Wakishang'ang'ana wanang'ang'ana wanang'ang'ana, kwenyu mnashinda, nasema hamjatuita. Wanaita. Wakishaita ile jina, character ya ule mtu inaingia ndani. So ikishaingia na imeingia kwa firstborn, that is the first fruit of the family. Ni mzizi ya kwanza mmepanda, wengine wote wataingia kwa hiyo shimo. Kama mumeita mtu ambaye alikuwa mgumba, hakuwahi zaa, hii family kupata watu wa kuzaa itakuwa kazi. Ninafanyikanga hivi, unakuta tu kijana ni mzuri anaweza kuzaa, lakini ataoa mwanamke tasa. Isaka angezaa, lakini alioa tasa kwa sababu babake alioa tasa. Ibrahimu hakuwa na shida ya kuzaa. Yakobo hakuwa na shida ya kuzaa, si alizaa na Lea, lakini Rachel ilishindikana kwa sababu alipenda Rachel, hakupenda Lea. Hiyo vitu
Ina move.
ina move. So unakuta kwamba majina yale tunapewa, ile tunapatia watoto wetu ni majina mabaya. Make sure jina unalopatia mtoto wako wa kwanza ni jina ambalo litamsaidia, ni jina la baraka.
La baraka.
Firstborn akiwa na jina mbaya, wale wengine wote hata wapake majina ya sukari, watapita njia hiyo.
Kama ni mlevi.
Kama ni mlevi, hata ulimuita Kalewa, hiyo ndio jina yake, akapotelea kwa pombe. Hawa wengine hata waite Petro wa Bible, utamkuta kwa kilabu na ni Peter.
Lakini kila mtu ako na destiny yake.
Kila mtu ako na destiny, lakini nataka nikwambie kuna kuanga na destiny helper mmoja.
Yes.
Kila familia kuna mtu anaitwa Joseph. Kwa nyumba ya Yakobo kuliinuka Joseph peke yake.
Lakini unaweza pata Joseph maybe sio ule wa kwanza, maybe ni wa mwisho.
Ndio hiyo, Joseph ni wa mwisho. Umenipata? Joseph ako kule mwisho. Lakini destiny ya Joseph itadelay kwa sababu yule ako mbele amepanda mzizi mbaya. Joseph huyu wa Biblia aliumia kwa sababu mzaliwa wa kwanza wa baba hakukuwa amefaulu. Na vile hakukuwa amefaulu ni yeye ndio walikaa chini kupanga vile huyu atauzwa. Hivyo ndo anasema hata uwe na jina nzuri, mzaliwa wa kwenyu wa kwanza kama hajajipanga, hayuko stable, atakuwa anakupiga vita usifaulu. Wewe unaona firstborn wa kina Ruben wanasema tumuuze huyu na ni ndugu yao. Kwa nini wanasema kwani atakuja kututawala? My friend, my brother, my brother. Kama ndugu yako mkubwa hajafanikiwa, wewe ukifanikiwa uko kwa tabu.
Eh?
Uko kwa shida. Angalia Rachel na Lea. Rachel amependwa na Jacob. Mzee akakaa chini. Labani na mama wakasema, we tukipeana Rachel tuache Lea, nani atakuja kuchukua Lea? Kihistoria mkubwa lazima afaulu, maana yeye ndio torch. Akifaulu ndio hao wengine wafanye nini? Wafuate. Kwa hivyo tutumie uganga yetu yoyote ile tutaweza, mpaka Rachel awe next, Lea aanze. Jamaa kizubaa akapewa nani? Akapewa Lea first born kwanza, akioleka ndio afungulie wakina Rachel milango ya kufanya nini? So wakati ambapo Lea alioleka na Laban usiku, mchana alipogundua sijapewa Lea, Rachel wakamwambia sikia, huwezi kuchukua wa pili na wa kwanza hajaolewa. Sasa huyu tumekuongeza kama sosa.
Eish, chukua wote.
Chukua sasa wote. Kwa sababu at least wa kwanza Hata ako na ndoa.
Alienda.
Umenipata? Wa kwanza ako na ndoa, wa kwanza amefaulu. Ona, wa kwanza alipofaulu na akaanza kuzaa, huyu wa pili hakuwa amezaa Rachel, na yeye ndio alipendwa. Lakini mwisho alikuja kuzaa wakina Joseph. Umenipata? Ni kumaanisha kwamba yule mkubwa alipofaulu na akazaa, hata kama huyu alidelay, baadaye alikuja kufanikiwa. Why? Kwa sababu mkubwa yule ameshatoboa, mkubwa yule ameshaolewa, mkubwa yule ameshazaa, mkubwa yule ameshafaulu. Akifaulu haangalii nyuma, akiangalia nyuma ni kuwashika mkono. Lakini akiwa kule anaangalia nyuma, anaona mko juu, anatafuta mbinu mshuke. Msiwahi furahia mkiwa kwa family na first born hajatoboa na nyinyi mmetoboa, mnasema kuna mahali mnaenda, hamuendi. Ule jamaa atazima tu taa siku moja na mtazamo siku moja, na hawajalingi, anaweza enda hata kwa mganga anyamazishe boma mzima. Mkae mwangaliange au akiwaambia niliwaambia. Niliwaambia hakuna mahali mnaenda.
Ona sasa.
Ona sasa. Mlijifanya ati mmesoma nyinyi ndio mmefaulu, mmepata magari, mnanipitanga na vumbi hapa.
Mmepata magari na nini? Mnanipita tu hapa.
Nikawaambia mimi ndio mzaliwa wa kwanza wa hii boma, mtakuja kuniinamia, hamkusikia. Ona. Kwa sababu
So kumaanisha wazaliwa wa kwanza pia kuna wivu sana.
kile namaanisha, simaanishi wako na wivu, ninamaanisha kwamba wasipofaulu wanakuwa miiba ya boma. Nilikwambia ujue wao ni kifungu ya kufungua boma ama kufunga.
Yes.
Wakifaulu, hata wewe ukilemea nyuma kule, wazaliwa wa kwanza watakangi kuaibika, hawatakangi kushindwa, hawatakangi kushindwa.
Lakini kuna wengine hapana pasi.
Aje?
Kuna wengine wakifaulu wanasema kila mtu na maisha yake.
Ndio hiyo.
Mimi nimeenda, wewe pia ng'ang'ana kivyako.
Kile nakwambia ni kwamba hawatakangi kujaibisha na hawatakangi kushindwa. That is number one.
Okay.
Wewe ukiwa huko nyuma, ile aibu hawataki kwamba uko huku nyuma na unaonekana wewe ndio uko juu yao.
Oh.
Wanataka wawe ndio kusema, maana hao ndio wenye jina, hao ndio wenye kufungua mlango.
Waombe pesa wao. Sio wao wakuombe.
Waombe pesa wao, sio wao wakuombe. Umenipata? Hata afadhali heri muwe kilasi moja, lakini usikue juu yao, kwa sababu hao ndio walifanya uonekane.
Uonekane.
Hao ndio hata wewe ukizaliwa huku unajua jina ya mama yako, ulikuwa unamuita Mama Kevin, ndio umekuja kugundua tu juzi, kumbe Kevin ni wewe ndugu yako mkubwa. Maana ulikuwa unasikia watu wakisema Mama Kevin, Mama Kevin, kumbe huyu ndugu yako ndio Kevin na huyo ndio mama yake. So umemsifu kwa jina lake.
Okay.
So inakuwa mzaliwa wa kwanza asipotoka afaulu, hata wale wengine wanakuwa na shida. Ndio nikwambia Esau hakufaulu, Jacob alifaulu na alikuwa mdogo. Na ndiposa apunguze makali na laana za ule, ilibidi amuletee ng'ombe 50, ngamia 50, at least apoeshe moyo wake. Ndio asianze kumlaani akimwambia ulikula ndengu, nilikupatia ndengu zangu, ulinipatia ndengu ukaninyang'anya mali yangu, ili asianze kutupa laana.
Yes. Yes.
Inakuwa ni kwa sababu ya hiyo majina ambayo watu wanapatia watoto wao katika family.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Alafu jambo ingine inanikuwa ni demonic sacrifices
Yes.
that are made. Demonic sacrifice ambazo zinatengenezwa wakati watoto wamekwisha kuzaliwa.
Yes.
Kuna watu wakizaa mtoto wao hakuna kitu ingine wanajua kama Mungu. Wanajua tu lazima tutafute kitu ya kulinda mtoto.
Okay.
Wanabeba sacrifice zao, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa majini ili kuprotect future ya mtoto yao. Kwetu kule tunatoka watu si wazuri, hata sisi hatuendangi, na tukienda tunaenda usiku. Wakati wataona huyu mtoto tutapata tabu. Hata kama tunaendanga kanisani, Mungu anajua. Watu wengine wametoa verse ingine, sijui ile iko kwa Bible gani, ati Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Kama wewe unajisaidia, Mungu ako na haja gani ya kusaidia? Ndugu, sio ujisaidia.
Hawezi kukusaidia. Sio ushajisaidia.
Already uko na uwezo wa kujisaidia.
Wewe ushajisaidia, ujisaidie.
Ujisaidie. Sasa mtu anachukua mtoto anasema kuna kuanga na shida. Huyu mtoto tumpeleke mahali. Wanatoa sacrifice kwa ajili ya ule mtoto. Huyu mtoto roho yake, mahali wameweka ile sacrifice, kule kwa uganga, huko ndio hiyo roho yake itaishi. So utakuta huyu mtoto ana struggle kwa sababu roho yake kama iko kwa uganga, kipawa anaweza fanya ni kipawa cha ugangani. Akijaribu masomo haiwezekani kwa sababu hakuna mganga anataka kusoma. Mganga wote anadebate kwa mambo ya kitamaduni. Anataka kule nyuma. So unakuta ile delay inakuwa katika maisha yao. Wanang'ang'ana wakisumbuka kwa sababu kuna sacrifice iliyopeanwa.
Okay.
Kwa ajili ya ule mtoto. Na ilikupeanwa si kwa madhabahu mazuri, ilipeanwa kwa madhabahu ya ugangani. Walienda kwa kamama fulani pale, kakakaa chini, kakapiga ramli, akasema huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa, mchunge vizuri. Sasa wanamuuliza tumchunge aje? Anasema mulete ng'ombe tutengeneze. Wakachinja, wakaosha yule mtoto, wakaweka. Mwingine aliniambia walipeleka katoto wakachinja kondoo, wakamwaga damu kwa bowl kubwa, wakabeba kale katoto, wakatoa nguo zote, wakaingiza ndani ya hiyo damu, wakainua juu, wakazungumza, wakasema kama ulivyo mzaliwa wa kwanza vitu gani. Ule mtoto mpaka wa leo anatembea na kisu, kicheza na yeye anakulima, damu ndio inaonekana kwake.
Kisu.
Yaani akikuona ni sacrifice anaona.
Oh, ni damu.
Ni damu inaonekana. So unakuta wengine hata kama hatafanya vitu kama hivyo, lakini ile maagano aliwekwa, zile sacrifice zilitolewa kwa mizimu kule jahanamu, kule kwa uchawi, kule kwa uganga, haziwezi zikamruhusu mjamaa huyu kufaulu. So unakuta msichana hafaulu, ndugu fulani hawezi kufaulu, msichana wa kijana fulani hawezi kufaulu kwa sababu ya mambo ya ushirikina na sacrifice ambazo zimetolewa kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kama ni kumtolea sacrifice, mtolee kwa Mungu. Madhabahu ya Mungu imtetee. Ukimpeleka kwa uganga, ukimpeleka kwa uchawi, ukimpeleka kwa ushirikina, hiyo dhabihu umeweka kule ndio itakuwa inazungumza kwa maisha yake na hata waitoboa. Kwa maana kule ni kama mtego, ni kama kitega uchumi. Mtoto akishatoka kule, akiwa kule nje, itakuwa kwamba anarudingi pale, atakuwa anapata mashida ya kumrudisha kwa madhabahu yake, anapata mashida ya kumrudisha. So utakuta huyo mzaliwa wa kwanza hatawahi faulu katika maisha.
Na pia unapata wengine pasi, unapata wengine kwa sababu walienda lakini hawakupeleka mtoto mwenyewe mwenyewe, lakini walisema mtoto wetu wa kwanza tutampeana kwako, so atakutumikia.
Yes. Yeah. Yaani kuna wale ambao wanaenda hata kwa mganga wanamwambia tuko na mashida na tunaomba tukifanikiwa, tukipata mtoto, huyo mtoto tutamlete kama zawadi yako. Sasa wakikupeleka, wanakupeleka mganga anakupokea, anafanya vitu vyake, alafu anawarudishia waende kukulea. Lakini in really was wameshakupeana. So wewe utakuwa unaishi huko kwenyu, lakini ulishapeanwa mikononi mwa uganga. Maana walipeleka mganga akapokea, akakupulizia hewa, akachukua roho ya uganga akapanda ndani, akasema kuliko ukaange hapa, kana roho yangu kwa ile nyumba. So unakuta mtoto mwenyu mko tu naye na amenyamaza hivi, anawaibia mandugu zenyu wanatoka Mombasa ng'ambo, wanakuja anaiba passport anaficha. Mnaanza kuhangaika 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 kusumbuka. Sasa ile umeenda ndio wanasema imepatikana chini ya meza.
Na hata hatumii.
Na hatumii. Yaani ni kwa sababu ya ile roho ya uharibifu.
Yes.
Na hivi vitu yote kwa nini inazunguka firstborn? Kwa sababu ya kuua destiny ya entire family. Maana once you touch firstborn, you have touched the heartbeat of the family. Hiyo ndio moyo ya familia inadundia hapo. Mzaliwa wa kwanza. Jambo lingine nikimalizia ni kwamba they are stars of the family.
First borns.
Firstborn ndio nyota. Hao ndio nyota ya familia.
Yes.
Firstborn ndio wanaotambulika. Hata kukiwa na sherehe wanampatianga microphone aintroduce wale wengine, sababu ni nyota. Hata kama nyinyi mko na vitambi kubwa, yeye ndio atashika aseme mimi sina mambo mengi, wacha nipatie pastor atufanyie introduction. Lakini imetokea kwa mkono yake wa kwanza.
Wa kwanza. Si eti ende kwa pastor ndio wa kwanza.
Mimi niko hapo, ule mwingine hata kama ana ama ako nayo, niko na suti yako, lakini wanasema mkubwa ako wapi?
Uko na suti yako hapo.
Fulani apewe.
Hata kama amevaa slippers na uko na suti.
Ape, hata kama amekuja amelewa amekaa hivi chakali, apewe, sasa mimi sina maneno mengi, wacha pastor atuongoze. Bas.
Ni hivyo.
Mimi siwezi ongoza bila ruhusa yake. Ni star. Kwa hivyo hiyo star ndio watu wanawinda ifanye nini?
Another question ni umepeana mfano mzuri. Sasa acha niulize, wewe ni pastor.
Yes.
Na kwa mfano tu upate brother yako ni kalewa. Na wewe ni pastor na umetoboa. Mbona wewe unakuwa pastor unatoboa na yeye ni kalewa? Kwani style change ama kuliendaje?
Haikuangi style changiwa, inakuanga kama wameattack firstborn, wameattack family. Utakuta kama mimi nitafaulu, watoto wangu hawatafaulu. Kwa sababu mimi nitakuwa nimepigana, ni vita vya kiroho, nimepigana nikajaribu kupenya. Lakini mtego wa panya ushika waliomo na wasiokuwemo. Sababu niko na watoto, shetani akiona umemlemea kidogo, anapenyanga hapo kwa watoto, maana hawa waombi na hawafanyi chochote. So anapenya huko. So utakuta hata unakuta ndio wanakuta watu wengi kwa familia amefaulu lakini watoto wake hawajafaulu.
Okay.
Ni kwa sababu firstborn akiharibika ni mzizi. So isiponipiga itapiga watoto wangu.
Wanipata? So haututetei firstborn kwa ajili yetu, tunatetea kwa sababu hata ya generation iliyo nyuma yetu. Maana yule ndio taa, ikizima family mzima imezima. Maana hakuna siku ule ndugu yangu akifail, hakuna siku mimi nitakuwa firstborn. Hata akikufa, kwa historia watakuwa wanaandika wanasema mimi nilikuwa mzaliwa wa nne. Hata wakiandika na wakasema mzaliwa wa kwanza alifariki mwaka huu, huyu ni mzaliwa wa tatu ndio amefariki. Hawezi sema sasa juu firstborn amekufa, sasa mimi ndio nimeassume sasa mimi ndio firstborn. Haiwezekani. So kile kinafanya ni kwa sababu firstborn are the stars of the family. Na kwa sababu ni star, Herode anataka hiyo star. Angalia hapa. Familia yoyote inayonisikiza, Herode anatafuta mzaliwa wa kwanza. Malaika wa kifo alipoingia Egypt alitafuta mzaliwa wa kwanza, maana alijua hao ndio viongozi, hao ndio wa kufaulu. Baada ya Farao kukufa, ilikuwa mtoto wake mkubwa atake over, lakini malaika wa kifo alipokuja aliua huyo, maana anakuuawa kwa sababu next is going to be the king. Wazaliwa wa kwanza wanapigwa, wanaangaishwa, hawana marriage, hawana maisha mazuri, hawako stable. Ni kwa sababu ya kwamba wao ni star, na hiyo star ndio inakanyagwa, hiyo jamii yote izime, kusiwe na kitu. Otherwise tungekuwa tumetetea wazaliwa wa kwanza na nyota zao na maisha yao, generation zetu zingekuwa zina move. Lakini haziwezi kumove kwa sababu wanawindwa, ni star inawindwa. Na star ikiwindwa, ukiona Herode anasema hata mimi ninamtafuta, inamaanisha asipokupata kupitia watu atafanya mpaka uganga, atapiga ramli, ataenda kwa majini, ataenda atauza shamba. Ndugu, kuna watu wanauza mpaka shamba wapambane na firstborn wa mtu. Yule mzaliwa wa kwanza, endeni shuleni, tafuteni makaratasi yake, mlete. Unasikia, mtoto wangu wa kwanza alianza vizuri akiwa chini, alipofika class 4 akarudi hata alikuwa anajua mpaka kusoma. Mambo ya kusoma akasahau, hatujui nini ilifanyika. Yule walichukua makaratasi zikaenda, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni torch. Waliona torch, waliona taa inawaka ndani yake, so wameiba. Wachawi na waganga, they are in the business of taking firstborns. Wako kwa biashara ya kuchukua wazaliwa wa kwanza. Hata wewe ukipatia Mungu mzaliwa wa kwanza, inafurahishanga moyo wake, maana Mungu alisema wazaliwa wa kwanza wote ni wake. So shetani anajua wazaliwa wa kwanza wote, kwa sababu ni mali ya Mungu, wakilelewa vizuri itakuwa star ya Mungu itakuwa juu yao. Kwa hivyo ndio tumalize hiyo family, tuwaondoe mikononi mwa Mungu. So unakuta vitu vingi vina revolve kuhusu wazaliwa wa kwanza. Amekuwa mlevi, amekuwa chakari, amejitupa kwa maji, amekataa kuoa, amekataa kusoma, amepotelea kwa bangi, amefanya nini. It is demonic attack, ni uchawi wa ushirikina wa hali ya juu. Wengine wamewekwa kwa nyungu zinakorogwa hivi, mahali wako hawawezi kuamuka, hawezi faula.
First
Firstborn wakimshika, wameshika. Wanajua tukikamata huyu, mji ile itanyamaza. Watu wote, hata firstborn akishikwa, mzee anapiga simu anasema mkuje tufanye harambee atolewe. Wanamuita, mnakuja mnafanya harambee, kwa sababu firstborn is the steering of the family. So because they are the head, because they are the star, because they have the lamp, because they have the torch, because they have the destiny of the family, demon is against destiny. Atalete mpaka maadui wale wanaitwa destiny killers, wakuje waue hiyo nyota iliyoko katika mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza akiuawa, destiny yake, destiny ya family imezima. Hata kama mtakuja kufaulu, mtang'ang'ana sana. A family ambayo firstborn ametoboa, wale wengine hawang'ang'ani sana kutoboa. Family ambayo firstborn hajatoboa, wale wengine wana struggle, kwa sababu hata yeye bado anawapiga, lakini yule amefaulu hapigi hawa. Anaweza tamani wainuke, hata asipowasaidia watainuka kwa neema yao. Wacha nikupe mfano mzuri. Unaweza kuta firstborn alikuwa kama tuseme mheshimiwa fulani, unanielewa? Watoto wake na wale watoto wa hiyo family wanaanza kuchukua jina lake, wanajiita. Baadaye wakiingia kwa politics, wanawacha majina yao, wanaenda tu na hiyo jina ya huyo mzee ndani, wanapata kazi, wanafaulu. Maana lile jina lina uzito.
lina uzito, Lina favor.
Firstborn Ule liko na favor, lilifaulu, likapata kibali, mpaka hao wamesahau majina yao, wameanza kujitanisha na jina lake. Unasikia wanasema mnatoka wapi? Tunatoka kwa fulani, na kumbe ukifuatilia unakuta huyo ni mtoto wa ndugu yake, lakini ni firstborn wa hiyo boma. So unakuta yeye ako na kile kivutio, akiwa juu familia zimeenda juu. Akiwa chini, familia zime-. So nikimaliza nasema kwamba firstborns are our stars.
Yes.
Firstborns are our destiny connectors. Firstborns are the light of the family. Firstborns are the keys of the family. You miss to help firstborns grow. Ukiwa mzaliwa wa kwanza, ukienda hivi, mambo imeharibika. Wazaliwa wetu wa kwanza, ndugu yako, mtoto wako ule umezaa, kuna watu walimulea wakaweka kitu ndani. Kuna watu walimvalisha nguo wakaweka kitu ndani. Kuna watu walikuja wakamlisha. Kuna watu ulibebesha wakaweka roho fulani ndani. Ndio unaona huyo mtoto hafaulu, ndio unaona unang'ang'ana, ni kumaanisha kwamba firstborn wako ametekwa nyara.
Wow. Okay. Sina kitu ya kusema na sina swali ya kuuliza. But wewe ukiwa na swali, unajua nakuanga na maswali sana, sio? Wewe ukiwa na swali uliza hapo kwa comment. Maybe unasema kwetu firstborn hakutoboa, ni mlevi chakari, but si tuko USA na tunaendelea vizuri. Maybe unasema kwetu firstborn wetu hakusoma, lakini sisi tulisoma na tumepata kazi.
Wanaendelea vizuri, lakini kule nyumbani ile vitu yote walileta kwa ameuza. Ile ng'ombe ya mama yao alipiga seli na kunywa pombe.
Basi na wewe eti ameuza.
Ameuza. Hata wakikuja kuna wakikuja watashuka Kisumu, watashuka Mombasa wanunue mattress za kulalia. Mama anawaambia, mjue ndugu yenu alikunywia vitu vyote pombe, mlikuja na mattress.
Na muweze fanya kitu.
Mtafanya nini? Mkikuja nasema nitaona mtachomeka na ndege mkiwa kwa hewa mnaogopa.
Basi tukimalizia, peana nambari ya simu kwa mwenye anataka kuongea na wewe ama kuwasiliana na wewe akupate kwa simu one on one.
Yeah, naitwa Apostle Ben Liyobe Favor. Ninahubiri kanisa la Dandora Phase 5 PAG. Sharp Corner pale Phase 5 Sharp Corner kwa police post hapo, kanisa liko hapo. Kuja utaona kanisa kubwa linawaka mataa ndani. Hapo ndio Dandora Phase 5. Dandora 5 PAG. Chukua namba ya simu, tunaweza piga simu, unaweza ongea kwa WhatsApp, tusaidiane na Bwana atakubariki. 0711 93 20 38. 0711 93 20 38. Mungu awabariki.
Thank you so much, sir.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Asante sana.
I hope tutakuona tena very soon.
Yeah, very very soon. Yes.
Thank you so much. Also I want to say thank you so much for always tuning in. Mmekuwa watu wa baraka sana. Nashukuru Mungu siku zote. Na sitachoka by the way kuwashukuru ama kushukuru Mungu siku zote kwa sababu yenu. Why? Nyinyi ndio mnafanya tunapaa. Nyinyi ndio mnafanya tunapanda. Nyinyi ndio mnafanya bado tunafanya hizi vitu. Maana bila nyinyi tutafanyia nani? Kama hamwezi watch, tutaweka video kwa nini? So thank you so much. God bless tu sana. Na mimi nakuombea. Kama umetazama hii video, umeshare, umelike na umecomment, God akubless. Hata kama huja comment, huja like ama huja share, God akubless. Maana umefanya your part. Umewatch, ukaona imekuridhisha wewe, ni poa. Lakini ukiona ushare pia kwa mwenzako, ni poa. God bless. Wacha tupatane in the next video, interview ama story nitawezana. Na pia kama unataka kushare your testimony or story, hapa hatulipishi watu. Ni free. Tupigie kupitia kwa hiyo nambari yetu 0712 77 65 76, 0712 77 65 76. Utupigie pia ukuje ushare your testimony or story na itaweza sana. I salute you all. Bye bye. See you next time. I love you.